Malengo yetu makubwa zaidi ni kusaidiana na wachimbaji. Taasisi ya sekta ya madini imekuwa ina mchango mkubwa sana kwa serikali na pia kwa uchumi. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu, tunamshukuru Waziri Mavunde ambaye ni kijana anapambana, na sisi kama TWC tu ambao tumeleta kampeni ya Green Mining Awareness, lengo letu kubwa ni kuwasaidia wachimbaji. Kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo tulichokifanya kikubwa ni kuunganisha makampuni ambayo yapo kwenye sekta ya madini. Kwa mfano, benki ya NMB ambayo nadhani mnajua jinsi gani inavyofanya kazi kwa ubora, CRSG ambayo inauza heavy equipment, Kaiser ambao wanadili na compressors. Kama unajua unakichimba madini lazima utakuwa unaenda dili, unaenda chini unahitaji compressors. Lakini pia tutawaunganisha na taasisi za serikali ambazo zinakuwa zina provide leseni, zina provide information ambazo zipo sahihi. Kwa hiyo tuna malengo tarehe 17 ni kukutana nao wao kuwaelezea sekta wadau kwamba bwana sisi tunahitaji hiki, kukaa na NMB kuambia bwana sisi tunahitaji mkopo wa namna hii, kukaa na CRSG kuambia bwana aba sisi haya magari tunahitaji kununua kwa kiwango hiki, tunacho kipato hiki. Kukaa na wadau kama RMO na wadau wengine wa sekta ya serikali, bwana sisi tunataka hiki. Kwa tunawaomba tarehe 17 mtu yoyote ambaye unataka kujihusisha na sekta ya madini, mtu yoyote ambaye unataka kuingia kwenye sekta ya madini, njoo uwasikilize wadau. Kwa sisi tumetengeneza platform, tumetengeneza nafasi ya kuwakutanisha wachimbaji na wadau wa madini.
Kuanzia leo tunasema kwamba mabadiliko yameanza. Kupitia kampeni hii ya Green Mining Awareness tunaleta suluhisho na kuwasaidia watu kupata elimu juu ya upatikanaji wa leseni za uchimbaji kihalali, utambulisho wa njia za teknolojia kama CIP, matumizi ya detectors na compressors ili kuongeza ufanisi, fursa za kifedha kupitia wadau wetu kama benki, example NMB, na zaidi ya yote tunahamasisha uchimbaji wa madini salama na unaoweza kulinda mazingira yetu kwa ujumla. Hii ndio njia ya kujenga sekta ya madini iliyoendelevu na yenye manufaa kwa wote, both sisi na wachimbaji. Hii ni sehemu nzuri na pekee ya kujifunza, kuunganishwa na wadau, kukuza shughuli zetu zote za madini na kuongeza kipato chako kwa njia salama.
Kwa jina naitwa Lea Ayubu Mwakang'ata, natokea NMB Bank, na leo tunashirikiana na wenzetu kusapoti mining sector. Kwa upande wa NMB tunatoa huduma za akiba ya account kwa sababu ukiangalia katika sekta yetu ya mining wengi wanakuwa hawana ile tabia ya kupitisha hela labda kwenye upande wa mabenki, lakini NMB Bank tuna solution na mbalimbali ambazo tunawasaidia wateja wetu ambao wako kwenye sekta ya mining wanaweza kupata masuluhisho. Kwa mfano, wanaweza kawa na akaunti ya akiba, akaunti ya kuwekeza hela ndani ya benki, na ile faida wanaoipata wanaweza wakaiwekeza kwa muda wa mwaka mmoja mpaka miaka hata 3 na wakapata riba mpaka asilimia 13. Na huduma hizi tunazitoa kwenye matawi yetu yote. Tuna matawi zaidi ya 244, tuna mawakala. Kwa hiyo wakitembelea matawi yetu wanaweza wakapata huduma hii, na pia tuna huduma ya business savings account. Ukiwa uko katika sekta hii ya mining, ukifungua akaunti yako unaweza ukapata huduma zaidi tu ya kupitisha hela.